Mzee wangu Steven Mguto, habari za asubuhi.
Nzuri tu, salama.
Tuko salama sisi Crown Sports. Nini kimepelekea mzee wangu Mguto kuamua kukaa pembeni katika nafasi yako hiyo?
Leo ni kwamba binadamu kuna wakati unafikia mahali unafanya maamuzi ambayo yanaingiliana na mambo mengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kwamba hebu kidogo nipumzike.
Sasa tunajiuliza, yani sababu kubwa za wewe kujiweka pembeni Mguto ni nini?
Sababu kubwa ni kwamba mpira uendelee tu, ndio sababu kubwa. Lakini sababu zangu nimeziandika kwenye barua yangu, iko clear, ni kutaka mpira uendelee tu.
Ama matakwa ya Yanga ndio yamesababisha kuamua kukaa pembeni?
Nilipokuja nimekuja mwenyewe, hakukuwa na shinikizo la mtu yoyote, na kuondoka pia hakuna shinikizo la mtu yoyote, ni maamuzi yangu tu.
Mzee wangu Mguto, utakumbukwa na nini katika nafasi yako ya uongozi ndani ya bodi ya ligi? Kipi ambacho unaamini Watanzania watakukumbuka?
Sijui kama watasema wananikumbuka, lakini mimi nasimamia yale niliyoyafanya. Naona nimeyafanya makubwa na kuisogeza ligi yetu ikawa hapo ilipo, na jinsi ambavyo ligi yetu imekuwa organized. Kwa hiyo nadhani watanikumbuka kwa hayo, lakini endelea.
Pengine wito wako kwa yule ambaye atakuja kuvaa viatu vyako ni upi juu ya Simba na Yanga? Pengine anapaswa kwenda nao vipi?
Simjui atakayekuja, lakini nasema aendeleze yale mazuri yetu ambayo tumeyafanya, na mabaya yetu ayarekebishe yawe mazuri, na hii itamsaidia katika lakini kikubwa ni kushirikiana vizuri na wadau, kushirikiana vizuri na TFF, tusije tukafeli kama wenzetu wengine walivyofeli walipoanzisha bodi za ligi na wakafeli.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nadhani tunaenda vizuri na tukizidi kushirikiana kwa pamoja wadau na TFF, nadhani atafanya kazi yake vizuri.
Na unatamani pengine msimu ujao bodi iwe huru, iwe inajiendesha yenyewe, kujisimamia yenyewe pasi na kusimamiwa na mtu aliye juu?
No, bodi kuwa huru sio kelele zilizopigwa. Bodi muda mrefu president wangu alikuwa anatuelekeza nani hii bodi iwe huru.
Naam.
Yeye ni mdau mkubwa sana wa bodi kuwa huru, lakini kuwa huru sio kitu cha kukifanya usiku mmoja tu. Kina process, lazima kila kitu kikae vizuri na kuhakikisha kwamba hakutakuja kuwa na mgongano huko mbele, kwa sababu hatari yake mtu anaweza akajiona yeye ni ndio anayemiliki klabu zote za mpira, kwa hiyo yeye ni mkubwa kuliko TFF. Lazima tukubali kwamba TFF ndio wanaendeleza mpira, wanaendesha mpira na siku zote wao watabaki hivyo.
Wito wako tu kwa wadau wa soka pamoja na klabu zote za ligi kuu pamoja na madaraja ya chini championship na kwingineko huko ni upi mzee wangu Mguto?
Mimi nafikiria kwamba tusifanye kazi kwa mazoea, tufanye kazi kwa kanuni tulizojiwekea, na ikiwa tutazifuata hiyo bila mwingiliano wowote, nadhani soka letu litaenda mbele.
Naam.